La wafu. Nakosa ahueni nafuu.
Hii itakuwa ina maana gani? Mbona inanichanganya sana? Na kuna siri gani iliyojificha katika hii nyumba? Da, maskini yule kijana, sijui atakuwa na hali gani kwenye hiko choo cha pili. Na hiki choo tutawezaje kukaa humu kwa muda mrefu? Je, huko nje kutakuwa kuna usalama kweli? Sijui nitoke.
Jumba la wafu.
Nakusikiliza. Maana nimekuja kwa heshima yako tu.
Oh. Kwanza nishukuru pia. Imekuwa nafasi kubwa sana kwangu. Kwa sababu ni kipindi kirefu sasa ulikuwa ukinisumbua, lakini leo hatimaye najisikia faraja. Mimi nadhani tungeelekea tu guest, tusipoteze muda.
Guest? Hasa guest kufanya nini? Maana hapa penyewe nilipo naona sina amani, najicholesha. Niende guest nikafanya nini? Au sio mimi ni mke wa mtu?
Sham, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshaweka mazingira yote sawa. Na kuhusu ulinzi wako upo juu yangu mimi. Mimi naelewa kwamba wewe ni mke wa mtu. Nalifahamu hilo. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kwa kuepuka. Please twenzetu.
Yaani leo tu ndo nimekubalia. Afu unaniambia niende guest. Haujui mimi ni mke wa mtu au umenichukulia rahisi kiasi gani?
Sijamaanisha hivyo.
Jumba la wafu.
Wewe nani? Wewe nani? Na kile pale nje ni nini? Sinakuuliza wewe nani? Mbona sielewi jamaa?
Tuna masaa 20 mpaka sasa tumekwama katika hili jumba na bado mpaka sasa hatujajua jinsi gani ya kutoka. Ulichokiona pale ni kidogo sana kwa ambavyo tumekutana navyo sisi. Humu ndani tuko wawili, kuna kijana pia niko naye ameingia kwenye choo hicho humo. Kwa inavyoonekana humo ndani kuna masharti.
Masharti gani sasa?
Hata mimi pia bado sijafahamu, ila tunachotakiwa ni kuwa makini kwenye mazungumzo mpaka wa kila tunachokifanya, ili tuweze kujua jinsi gani ya kutoka humo ndani.
Lakini niliambiwa humu ndani hakuna mtu yoyote.
Unatakiwa uwe mkimya muda wote, hautakiwi kupiga kelele,
Jumba la wafu.
kwa sababu hata yule kijana Alipiga kelele, alipigwa kofi. Kwa hata wewe pia inakubidi uwe makini.
Jumba la wafu nakosa ahueni.
Haya maajabu gani? Mbona kila siku visanga? Au mkoba niloubeba? Hapana, mkoba sio kweli, ingekuwa toka huko nje. Au yule nilomkuta humu ndani anafahamu kila kitu, lakini mbona yeye anatokewa na vitu vya ajabu? Sidhani, sijui hata nifanye nini. Nimeshakoroga, nishatimba. Haya, ngoja tuone.
Halafu mimi sio mgeni kwako. Mimi ni mgeni tu katika kunigea jibu. Lakini kuhusu kukupenda wewe, kuhusu kunijua, imechukua muda sasa. Sioni kama hapo kutakuwa na ubaya wowote. Na ukizingatia mimi nilikuwa na njaa muda mrefu. Please. Please nakuomba bwana.
Sawa, lakini nikuombe kitu. Mimi naomba unifanyie ule mpango. Maana mimi swala la kukutana hivi chochoroni mara guest sipendezi nalo. Naomba nitafutie chumba.
Hilo ndo shaka. Na nitaifanya kwa uwezo wangu wote, tena kwa haraka mno. Na nitazungumza na madalali zangu, wataifanikisha hilo. Sawa? Okay?
Yeah.
Muda wa kuenjoy sasa. Yeah. Ushafungua mwingine kurasa au sio? Basi twenzetu.
Ah, twende, lakini tusichelewe.
Itategemea sasa. Tatizo kipindi. Sham.
Yeah.
Kikweli nimeenjoy sana leo. Nikupe hongera zako. Una hatari. Mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa kipo sawa, si ndio?
Yeah, tumeenda sawa, lakini naomba ulifikirie lile jambo.
Usijali kuhusu hilo. Nilishakwambia kwamba kila kitu kinakwenda speed ya umeme. Sawa? Ili swala usije ukashangaa kama watu kesho imeshaweza kupatikana. Sawa?
Sawa.
Au kuna kingine?
Hamna.
Ila wewe mbaya wewe, mtoto fundi. Una hatari sana. Twenzetu.
Kamenikuta hapa nilomsaliti. Jumba la wafu nakosa.
Kikweli nyumba tumeiona na tumeipenda. Nzuri kwa upande wangu, na mimi pia baby utakuwa umefurahia, si ndio?
Yeah, nimeipenda.
Sasa msipende nje, kwa sababu kina baba siku hizi kwanza wana tabia mbaya, wanapendaga vitu vya nje bila kujua ndani kupoje. Anaweza kamwona mwanamke kapita na bonge la mkalio, alafu mwisho wa siku huo mkalio wenyewe kumbe ndani hamna kitu. Sasa usipende nje. Kuna haja kubwa ya kuingia ndani, alafu ukaangalie ndani. Ndani ni pazuri sana. Ndani humo kuna tiles, lakini humo humo ndani kuna maji, humo humo bomba la mvua lipo humo, lakini hata umeme ukiwasha tu mbwengu, hamna tabia kukatika umeme humo ndani. Kwa hiyo mnakaribishwa jamani, ili muweze kupaona ndani kwenu.
Sawa, sasa tuge funguo tuingie.
I'm forget now. Yeah. Nyinyi ni wanandoa eh?
Sisi wanandoa.
Wanandoa.
Kuna vigugumizi jamani? Au nyinyi mnadhini tu mtakuoana? Maisha haya sawa, bila ndoa jamani, kuzini dhambi. Lakini mtajua na wenyewe. Siku ya mwisho Mungu atawauliza nini, mtajibu nini? Sawa? Nendeni mkazini, maana mnakaa sawa na ndoa, mkazi nini? Maskini ya Mungu, dada na kichula mwenyewe. Arudi huyu. Utasikia dada mwenye kichula alivaa kijola cha njano. Awile mundu pankano akayayukia ndani humu. Ah, mwenyewe atajua mwenyewe.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Hivi yule bonge yuko wapi?
Mbona umekuwa na maswali mengi sana ya kipuuzi? Unadhani ule bonge atakuwa wapi? Na unafahamu fika kama tulimwacha kule upande wa pili. Kwa nini unaniuliza mimi sasa hivi?
Lakini hilo ndio tatizo lako kila siku. Haya sawa, tuachane na huyo bonge. Vipi kuhusu mimi? Njaa inaniuma. Nakula nini sasa pia? Tuna siku 3, sijui siku 4, siku kibao sijala.
Ehe. Unataka kusemaje? Maana yake mimi ndo mama ntilie wa humu ndani, ama mimi ni nani? Ama mimi nafahamu sehemu ambapo wanapouza chakula kwa humu ndani? Hivi wewe ni mtu mzima kweli ama ni mtoto? Maana mawazo yako yamekuwa kama ya kitototo. Unafahamu tupo katika matatizo na hakuna mwenyeji humu ndani, lakini mara zote umekuwa unaniuliza mimi vitu vya kipuuzi tu. Hebu nisikilize nikwambie, mimi naomba usinichoshe, kwa sababu nahitaji kuwaza vitu vingi sana nje ya maisha ya hapa. Na mama yangu nasoma chuo, lakini mpaka sasa hivi sijajua chuoni watakuwa wananifikiria vipi, na sijui mama yangu atakuwa ananitafuta kivipi. Na kitu usichokijua, mimi ndio tegemeo la mama yangu. Mama yangu ameuza vitu vyake vya thamani ili niende chuo. Nadhani kwamba nikija kufeli mitihani yangu itakuwaje? Hicho ndicho kinachoniumiza kichwa. Natamani sana kufanikiwa katika masomo yangu na nimsaidie mama yangu. Mategemeo ya mama yangu ni makubwa sana kwangu, lakini naona ndoto kama zinaelekea kufeli, kwa sababu mpaka sasa nimeshakosa vipindi vingi tangu tumeingia humu ndani. Najuta hata kutafuta nyumba ya aina hii. Kwa hiyo hata ukiniuliza maswali, mimi naona unanichanganya tu.
Sasa Manywele, sawa unajuta. Hebu jali basi tumbo langu, jali njaa yangu. Unaniletea habari za kwenu.
Alafu nimekwisha kuambia kwamba mimi si tu Manywele, mimi naitwa Kimoka. Kwa nini unaniita Manywele?
Sasa kalale basi pale.
Jumba la wafu
Pale kuna mbu. Niache nilale katika taa. At least nitapata ahueni.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza, dalali kashaingiza Pesa nikimuuliza ananigombeza, mpaka amenikuta hapa nilomsaliti. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
We! We Manywele!
We nini wewe?
Kwani huku tuko wapi?
Kwani wewe uone au?
Mimi naona tupo kwenye nyumba mpya.
Unachokiona wewe na mimi naona hicho hicho.
We Manywele, mimi najua michezo yako. Tutakuja kupasuana humu ndani.
Afu wewe unapenda sana kutoa lawama wewe. Wote si tulilala jana pale. Unanipaje mimi lawama?
Mimi najua wewe.
Wewe unafanya nini hapo? Kuna nini tena hapo? Mbona uongei?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kuna nini?
Mdude mkubwa mkubwa.
Umeona nini?
Mimi sijui, wewe unajua bwana. Ah. Naogopa mwenzio.
Mauza uza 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 uza. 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 Jumba la wafu.
Wewe Manywele. Nilishakwambia mimi siitwi Manywele. Mimi naitwa Kimoka. Unahitaji Manywele?
Kimoka. Kile nini? Mbona mimi sielewi?
Hata mimi pia naona mauzauza. Unachokiona wewe na mimi nakiona hicho hicho. Alafu mbona unaniuliza sana mimi? Wewe ina maana wewe uone kitu ambacho unachotakiwa kujua kwamba hapa kuna maisha mengine tofauti inavyoonekana. Humu ndani inavyoonekana kuna nafsi za watu zinaishi. Na inavyoonekana kabisa Tunaishi kwenye jumba la wafu.
Jumba la wafu?
Yaani tupo kwenye jumba la wafu ambapo humu ndani kuna viumbe vinaishi vya tofauti. Ila yote yanasababishwa na wewe kwa sababu una mawenge. Unachotakiwa kufanya ni kutuliza mawenge yako hayo.
Alafu huku ndo kuna mauzauza mapya huku.
Hebu acha ujinga. Inabidi ujikaze upambane. Kwani kuna mtu anapenda kukaa huku? Unatakiwa uache mawenge. Haya ni maisha mengine, ni tofauti na nyumbani. Mimi mwenyewe pia nilipoingia nilihisi humu ni sehemu nyingine tofauti. Na haya yote yanasababishwa na wewe. Ungekuwa umeacha mawenge yasingekuwa yanatutokea kama hivi. Humu ndani inavyoonekana kuna sheria na kanuni zake. Hutakiwi kugeuka nyuma. Lakini pia kwa nilichokiona, ukipiga makelele unahamishwa nyumba au kuna vimbwanga vinakutokea.
Nini sasa?
Yaani nakwambia unyamaze na usipige kelele, sasa hivi unakuja kuongea tena.
Kifuli, mimi nilijua jini.
Umeona mawenge yako? Nimekwambia tangu mwanzo wewe una mawenge. Hebu punguza mawenge. Hebu sikiliza. Humu ndani tunatakiwa tusikilizane. Nyamaza, usiongee mpaka nikwambie. Umenielewa? Lazima tujue tunaweza tukasurvive vipi tuweze kupata maji na chakula, kwa sababu hatuwezi kuishi hivi hatutoboe hata siku 4. Na ninavyokuona wewe, utaanza kufa kwa kihoro kabla hata ya chakula na maji.
Hapana, mimi siwezi kwenda kutafuta chakula. Chakula katafute mwenyewe. Unaweza kupata andazi kumbe jiwe. Sitaki.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
Kimoka, mbona unapenda kujitenga? Sio kujitenga tu, unanitenga hadi mimi ndugu yako. Na nishakwambia nimeacha fujo zote, sasa nimetulia. Tukae wote. Nyumba kubwa hili, ukikaa peke yako ndo unajitisha.
Sio kama nakutenga, ila nimekaa hapa, kuna vitu vinazunguka kwenye akili yangu. Humu ndani tuliingia watu watatu. Nadhani unamkumbuka yule jamaa bonge yule.
Namkumbuka.
Yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kuingia humu ndani. Lakini baada ya mbanga zote hizo hatumuoni na hatujui atakuwa yuko sehemu gani. Huenda anaweza akawa katika vyumba vingine, ama anaweza akawa sehemu tofauti na sisi, ama anaweza akawa amekufa kabisa. Lakini cha ajabu, yule jamaa alijificha chooni mara ya mwisho. Lakini baada ya kuhamishwa katika hii nyumba, kila tunapoingia hatupaoni chooni na hatujui yule jamaa yuko wapi. Hivyo inanitia mashaka kwamba kama yeye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, itakuwaje mimi na wewe? Na hata hivyo nawaza kama amefariki, nani atakayefuatia kati yangu?
Kwa mimi ninavyoona hapo, ameanza bonge, kisha unafuata wewe hapo.
Wewe fala nini? Yaani ndio maana mimi nakukimbiaga nikae mwenyewe tu peke yangu, kwa sababu muda wote unakuwa na mawazo finyu finyu tu. Yaani ni mtu ambaye unajijali wewe.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu, mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza, dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza, paka amenikuta hapa nilomsaliti, paka amenikuta hapa alonisaliti. Mauza uza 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 mauza uza uza uza.